Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kamati ya Bodi ya Ligi Kuu ya Uendeshaji na Usimamizi wa Ligi Kuu katika kikao chake cha Septemba 2 mwaka 2019 ilipitia matukio mbalimbali ya Ligi Kuu ya Vodacom VPL msimu wa 2019-2020 iliyoanza rasmi tarehe 24 Agosti mwaka 2019 na kufanya maamuzi kama yafuatayo. Mechi namba 9 kati ya Yanga na Ruvu Shooting, mwamuzi msaidizi Janeth Balama amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri sheria, hivyo kusababisha akatae bao halali lililofungwa na Ruvu Shooting katika mechi hiyo iliyofanyika Agosti 28 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Adhabu dhidi ya mwamuzi huyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 39 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Pamoja na hayo, kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera ametozwa faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania kwa kuvaa mavazi yasiyo nadhifu na ya heshima katika mechi hiyo, kinyume na kanuni ya 14 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu cha 13 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara juu ya udhibiti wa makocha. Pia pamoja na hayo, klabu ya soka ya Yanga imepewa onyo kali kwa kushindwa kuhakikisha kocha wake Mwinyi Zahera anaongoza benchi la ufundi la timu yake akiwa katika mavazi nadhifu na ya heshima. Adhabu dhidi ya klabu hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 14 ya Ligi Kuu Soka na taratibu hizo za kimichezo. Mkurugenzi wa Ruvu Shooting Masau Bwire naye ametozwa faini ya shilingi 200,000 kwa kuingia uwanjani eneo la kuchezea, yani kwenye pitch, baada ya filimbi ya mwisho. Hiyo ni kinyume na kanuni ya 14 kifungu cha 10 bodi ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni hiyo ya 14 kifungu cha 49 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amefungiwa kuiongoza timu yake katika mechi tatu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kutoa shutuma na kejeli dhidi ya bodi ya ligi. Katika mkutano wa waandishi wa habari baada ya mechi dhidi ya Ruvu Shooting, Zahera alisikika akitoa shutuma mbalimbali. Hii ni baada ya Yanga kuomba mchezo wake dhidi ya Ruvu Shooting uweze kusogezwa na kupangiwa tarehe nyingine kwa sababu ya kuingiliana kwa ratiba dhidi ya mchezo wa Champions League uliokuwa ukiwakutanisha Yanga na Township Rollers. Hivyo Zahera alidai kuwa Yanga ingekosa muda wa mapumziko na kufanya vizuri kwenye mchezo huo ambao hata hivyo bodi ya ligi ilikataa na kupanga tarehe ile ile ambayo Yanga ilitakiwa kucheza ndo Yanga ilicheza. Na hapo Zahera kwenye kikao cha waandishi wa habari alizungumza kwamba bodi ya ligi inawapendelea Simba kwa sababu mchezo wa Simba ulikuwa umepangwa tarehe 29 wakati mchezo ule wa Yanga ulikuwa umepangwa tarehe 28. Hivyo Zahera kuona logic ya Simba kupangiwa mchezo wa tarehe 29 wakati Simba walicheza mchezo wa nyumbani wa Champions League, wakati Yanga ilisafiri kutoka Tanzania na kuwafuata Botswana kwenye mchezo dhidi ya Township Rollers. Kwa hiyo Zahera alitoa malalamiko yake kwenye bodi ya ligi kwa kushindwa kukidhi matakwa yao ya kusogeza mchezo huo na ufanyike tarehe 29. Kwa hiyo katika mkutano wa waandishi wa habari Zahera alizungumza maneno mbalimbali, ambapo ndipo bodi ya ligi sasa ilipokaa ikaamua kutoa adhabu hiyo kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu kidogo cha 9. Hiyo ni kanuni ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Kama jinsi ambavyo tumeweza kuona, Zahera kutokana na adhabu hizi ameadhibiwa zaidi ya mara tatu, kwa sababu ameadhibiwa kutokana na uvaaji pamoja na hii ya kuropoka ama kuisemea vibaya bodi ya ligi. Kumbukwe kuwa bodi ya ligi imebadilisha kanuni mbalimbali ikiwemo kanuni za uvaaji, yani zile dress code kwa benchi la ufundi pamoja na wa makocha wakuu. Kwa hiyo Zahera hakutakiwa kuvaa jinsi alivyovaa kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo bodi ya ligi ikachukua hatua hii kumwadhibu na kuwataka mechi ijayo Zahera aweze kuvaa vizuri, na kama ulivyomsikia Zahera kwenye interview mbalimbali aliweza kusema kama ni suti anazo, hivyo bodi ya ligi ikimtaka avae suti kuanzia mechi ijayo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ataweza kufanya hivyo, atavaa suti na atakuwa anapendeza. Pia benchi la ufundi la Yanga limetakiwa kuwa katika sare ili kuweza kuwa na muonekano ambao ni nadhifu. Hii ni kutokana na kanuni ambazo bodi ya ligi imeweza kuzitengeneza. Pamoja na hayo, mchezo wa Ruvu Shooting pia umemsababishia Zahera kauli alizotoa baada ya kukutana na waandishi wa habari kuweza kupigwa faini ya shilingi 500,000. Kwa hiyo hizi ndizo adhabu ambazo Zahera amekumbana nazo ama klabu ya soka ya Yanga kwa ujumla imekumbana nazo baada ya kikao cha bodi ya ligi kuweza kuketi hapo Septemba 2 na maamuzi yake ameweza kutangazwa hivi leo. Kwa hiyo hivi ndivyo habari jinsi zilivyo, nimeona nikusogezee hapo kuhusu Mwinyi Zahera. Tusubirie komenti yake kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye haishiwi maneno. Kwa hiyo soon atatoa komenti kuhusu jinsi hizi adhabu ambazo ameweza kupewa. Pia tumemzungumzia mwamuzi msaidizi ama yule linesman wa kike ambaye alichezesha mechi dhidi ya Ruvu Shooting, aliweza kunyoosha kibendera na kusema lile goli ni offside, goli ambalo alifunga Ruvu Shooting. Kwa hiyo naye TFF wamemchukulia hatua ya kuweza kumsimamisha ili vitendo kama hivyo visijitokeze tena. Kama tunavyoona, TFF na bodi ya ligi wameweza kujipanga kuhakikisha matatizo ama changamoto zilizotokea msimu uliopita hazijirudii tena msimu huu. Tumeona swala la viporo, wamejitahidi angalau kwa mwanzoni hivyo, wamesema viporo havitakuwa sehemu ya ligi ya msimu huu. Kwa hiyo sisi tunasubiri kuona jinsi mambo yanavyoenda. Pia wameboresha kanuni za ligi ikiwemo hii ambayo Zahera ameadhibiwa nayo, ile kanuni ya uvaaji ama dress code. Kwa hiyo tusubirie pia kuona jinsi ambavyo bodi ya ligi imejipanga na jinsi ambavyo ligi itaweza kuendeshwa kwa msimu huu, au sio? Yes, mimi sina la ziada zaidi, ni kuache na mapokezi ambayo Taifa Stars imeyapata baada ya kutua nchini Burundi kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kufuzu kwenye kombe la dunia ambao mchezo huu utapigwa Septemba 4, yani siku ya kesho, pale katika uwanja wa St. Louis Bujumbura katika viunga vile vya nchi ya Burundi. Tutakie kila laheri Taifa Stars, naamini watafanya vizuri, watatupa ule hamasa ambayo Tanzania tumekuwa tunaitaka. Mimi naitwa Azor Ali, hii ni Azarsports. Muchas gracias.